Bana, unaambiwa kwamba hali imezidi kuwa mbaya sana kwa upande wa Mfalme Zumaridi, na hii imetokea baada ya waraka mrefu ambao umeandikwa na Steve Nyerere. Kama wengi ambavyo tunamfahamu, ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakizungumza sana mengi kuhusiana na yale ambayo yanakuwa yanatokea kwenye jamii, si ndio? Sasa mwisho wa siku bana, kwenye yale ambayo alikuwa ameandika mtu mzima Steve Nyerere kupitia akaunti yake ya Instagram, mwisho wa siku bana, taharuki ikazidi kuwa kubwa sana kwa upande wa watu ambao wameendelea kumfuatilia Mfalme Zumaridi. Na mwisho wa siku bana, nikwambie kwamba sasa hivi kuna kisanga kirefu ambacho kimemkuta Mfalme Zumaridi, na mwisho wa siku bana, baada ya kabla kukimaliza na akakutana na pongezi ama hongera ambazo wengi wamempongeza kwa kitendo ambacho alikuwa amekifanya kusapoti harakati za wasanii haswa ambao wanafanya muziki Bongo Flava, baada ya kuonekana kwenye miongoni mwa show ambayo alikuwa amefanya mtu mzima Vanny Boy kule Mwanza. Kwa hiyo baada ya hongera amekutana na kisanga kipya kabisa ambacho kinamhusisha Steve Nyerere, miongoni mwa washikaji ambaye amekuwa akizungumza sana mambo mengi sana kadha wa kadha kuhusiana na jamii. Sasa kuna mengi mazito ambayo ameyafunguka Steve Nyerere kupitia akaunti yake ya Instagram. Mwisho wa siku bana, mbanga zikawa ni nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii, na jua kabisa unatamani kuifahamu ni kipi ambacho kimeandikwa na Steve Nyerere ama chanzo cha Steve Nyerere kuandika kile ambacho amekiandika ni nini. Nitakusogezea hivi karibuni, lakini cha msingi sasa hivi hakikisha kwamba usha subscribe kupitia Kim Media, lakini cha pili hakikisha kwamba unashare kile ambacho unakitazama kwa washikaji zako. Alafu cha tatu ni kwamba hakikisha kwamba ushagusa alama kengele hapo chini ili uweze kuwa kwanza kabisa kuendelea kupata taarifa pale ambapo tu tutakuwa tumeposti mzigo mpya kabisa mjini YouTube, utakuwa unapata nafasi ya kutazama, si ndio? Asante na karibu sana. E bana, miongoni mwa kitu ambacho kinaendelea kuwachanganya watu wengi sana kuhusiana na umaarufu ambao amejizolea mama, nazungumzia Mfalme Zumaridi, na mwisho siku bana, mambo yamezidi kuwa mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Kila kukicha kuna story mingi sana ambazo aidha utakutana nazo zikimhusisha Mfalme Zumaridi amezizungumza, ama utakutana na taarifa ambayo watu wamezungumza kuhusiana na Mfalme Zumaridi. Kwa hiyo mwisho wa siku mambo yamezidi kuwa si mambo sana kwa upande wa Mfalme Zumaridi baada ya Steve Nyerere kuandika yale ambayo ameandika kupitia akaunti yake ya Instagram, nazungumzia kurasa wake wa Instagram. Mwisho wa siku taharuki zikawa ni nyingi kinoma noma, haswa kwenye mitandao ya kijamii. Bana, kwenye ukurasa wa Steve Nyerere ambao anaotumia unaenda kama Steve Nyerere 2, ameandika kama ifuatavyo. Akasema, mstaafu ifike mahara tuheshimu dini zetu. Matamko kama haya yana athari kubwa sana kwenye jamii. Tunaweza kuona leo ni vichekesho, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, kizazi chetu ambacho ni kizazi cha kuombewa sana, nadhani kitaathirika na hizi kauli. Najiuliza why kila mtu anataka kuwa pasta. Ni kweli ukijua kuongea sana basi unaona una uwezo kuwa pasta. Siku hadi siku wachungaji wanamiminika. Najiuliza hivi imekuwa ni biashara? Na kama ni biashara, wanadhani kufanya mzaa na hisia za watu wanaomtafuta Mungu kwa gharama yoyote wanawatendea haki? Najiuliza mbona wenzetu Islamu hawana utoto huu? Wanaheshimu dini yao. Nani anaweza kutoka kwenye Islam akaongea kama hivi? Kwa nini sisi kila siku ndio tunaandaa trending za kucheza na kumtania Mungu wetu? Hili ni tatizo kubwa, sio la kulifumbia macho. Wenzetu Kenya wameanza kufungia wachungaji feki, wapotoshaji mpaka upate leseni ndio unaweza kuendelea kutoa upako, lakini sio upako huu wa kutrendi. Nakaa nawaza naangalia haya kuanzia kwa wenzetu mataifa makubwa, akuanza kukubali ndoa jinsia moja. Sio sawa, tuheshimu dini zetu. Matamko ya sinema sio mazuri sana kwenye hisia za watu. Hiki ndicho ambacho amekiandika Steve Nyerere kupitia ukurasa wake wa Instagram. Mwisho wa siku bana, mambo akawa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii. Bana, hiki ambacho amekiandika inaonyesha kabisa basi kuna sasa hivi kuna sitofahamu ambayo inaendelea kwa wachungaji mbalimbali, lakini miongoni mwa wachungaji ambao wanaonekana basi ili tamko limewagusa moja kwa moja ni kuhusiana na Zumaridi pamoja na nabii mkuu, namzungumzia Jodevi. Nadhani wengi tunawafahamu hawa, lakini Kwa nini amewalenga hawa ama kwa nini tunazungumza kwamba kile ambacho amekizungumza Steve Nyerere kwamba kinawalenga hawa? Kwa sababu ameposti video ambayo juu yupo Mfalme Zumaridi alafu chini yuko Nabii, anamzungumzia Jodevi, nazungumzia ni watu ambao wamekuwa wakizungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Na kauli ya Jodevi bana, aliwahi kuzungumza akasema kwamba aliwahi kuzungumza na Yesu ana kwa ana, na hiki ndicho ambacho kilisababisha taharuki kuwa kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia kwa upande wa Zumaridi kuhusiana na issue zake mbalimbali ambazo amekuwa akitoa matamko haswa kuhusiana na vitu mbalimbali ambavyo vinaonekana kabisa katika macho ya kawaida haviwezekani, lakini pia hata power ya kuzungumza hayo watu wanajiuliza kwamba anaitolea wapi. Nikukumbusha hapa juzi kati kulikuwa kuna sakata lake yeye pamoja na mama wa marehemu, namzungumzia Steven Kanumba, miongoni mwa waigizaji ambao waliwahi kufanya poa sana kwenye kiwanda cha uigizaji nchini Tanzania, hasa kwenye Bongo Movie. Steven Kanumba aliwahi kuweka hiyo rekodi, si ndio? Sasa mwisho wa siku bana, Zumaridi alizungumza na akasema kwamba ana uwezo wa kumrejesha Steven Kanumba, lakini kwenye hili swala bana pia alimwambia mama Kanumba kwamba inabidi yeye ndo atoe tamko kwamba kama anakubali Steven Kanumba arudi azungumze hadharani, halafu baada ya hapo basi Mfalme Zumaridi atafanya kile ambacho kinatakiwa kufanya. Lakini mwisho wa siku kaa tofauti. Nikumbushe kwamba pia Zumaridi aliwahi kuzungumza na akasema kwamba namna ambavyo alizungumza na Mama Kanumba, Mama Kanumba akawa anahitaji milioni 1 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anakifanya hiko ambacho ameagizwa na Mfalme Zumaridi. Kwa hiyo maelewano, kutokuelewana ilianzia hapo, na mwisho wa siku kile ambacho kilikuwa kinahitajika kifanyike hakikuwezekana kufanyika kutokana na kutokuwa kuna maelewano mazuri kati ya Mfalme Zumaridi na Mama Kanumba, mama marehemu Steven Kanumba, na mwisho wa siku mambo yakawa ni mengi sana. Yes, bana, hizi ni update ambazo nimekusogezea kupitia Kim Media. So point ya msingi sasa hivi, make sure kwamba tayari umesha subscribe kupitia Kim Media, lakini gusa alama kengele hapo chini ili iweze kuwa kwanza kabisa kuendelea kufurahia hiki ambacho utakuwa unakitazama kupitia Kim Media, alafu itakuwa ni nzuri tamu safi OG. Mimi naenda kama Otman Rogers, nao nifuate kupitia IG yangu natumia kama Otman Rogers, utakuwa umetisha kinoma noma, si ndio? Mpaka time nyingine tena kupitia Kim Media. Lakini sasa hivi hakikisha kwamba una share kile ambacho unakitazama kwa washikaji zako, unazungumzia ndugu, jamaa na marafiki waweze kutazama kile ambacho unakitazama, alafu itakuwa ni dope, itakuwa ni liti kinoma noma katika mwaka huu 2023. Asante sana kwa kutazama, asante pia kwa kuichagua mpaka time nyingine tena. Kwa sasa hivi ni kuache.